Wengine akaingia kwenye vita moja kupigana na madhabahu iliyoko nyumbani kwa mume wake ambayo ni kwa wakwe zake. Akapigana ile vita vizuri. Alikuwa ameshaenda kuchukua na ardhi ya nyumbani, ameanza kuiombea. Hajatumwa na Mungu. Amekemea, ameomba, amefunga kama siku 7. Alipomaliza yale maombi, baba anamsubiri mlangoni. Ambaye ukishamaliza kuomba, ondoka. Kamwambia, mbona sikuelewi, kwani nilikuwa ondoka. Na amekuwa mkali, aliondoka, lakini alitoka kwenye maombi. Ni kwa nini? Baadaye tunakuja kuomba, tukamwambia uligusa mahali ambapo hukutumwa. Ni lazima uwe na maarifa. Muulize Mungu, muulize Mungu. Hapa tunapozungumza hapa, pamoja na utumishi wote, kuna madhabahu sijawahi kusogelea. Najua kabisa ipo na huwa naiona kabisa hii hapa, lakini ukijaribu hata kutaja damu ya Yesu, Mungu anakunyoshea kidole na kwambia, kijana, tulia kabisa kama ulivyo, nyamaza. Wewe achilia tu ulinzi. Ngoja nikwambie, hata kama kuna madhabahu zingine ambazo zinakuzunguka, Biblia inasemaje? Hata Lutu alikuwa kule kwenye Sodoma na Gomora, lakini Mungu alimtoa Lutu katikati ya Sodoma na Gomora. Unaweza ukawa katikati ya madhabahu za kipepo, lakini Mungu akakwambia usipigane na hizo madhabahu. I will protect you. Utaweza kukaa katikati yao na wewe maisha yako yakasogea katikati ya wingu baya. Wako wapi mnaonielewa hapa? Nani amekwambia kila unapokaa hakuna madhabahu? Ni kwa sababu Bwana anakulinda. Ni kwa sababu neema ya Mungu imekufunika. Usijaribu kupiga kila mahali. Kwa hiyo ukiona madhabahu hapa unapiga. Ukienda kwa jirani, jirani yangu ni mchawi, kwa hiyo ninapambana na nani? Amekutuma kupambana naye? Wewe unaanzisha vita nyingine wakati una vita yako huko ambayo haijaisha. Unaanza kuwatafuta branches. Wakija kuungana ile miungu, hautakuwa mahali pepesi. Nini nataka tuseme asubuhi ya leo? Usiingie kwenye vita pasipo maarifa. Ni afadhali ukanyamaza kwanza, ukatafuta kujifunza. Watu wengi tunafanya haraka, tafuta kujifunza. Kuna jambo ambalo nililiombea kipindi fulani kwenye familia yangu na kwenye ukoo wetu. Vinginevyo nisingetumika kwenye madhabahu hii, nisingeweza kuwa mtumishi kabisa. Lakini ilinigharimu kujifunza miaka 2 ndio niweze kuomba. Miaka 2 ndio niweze kuomba. Lakini ningeingia tu kuomba na huduma ingefia pale pale.